Nyingine. Na sasa moja kwa moja tukatizame katika kutembelewa hapa ndani. Leo tumetembelewa na nani? Nani amefika hapa na amekuja kutuambia nini? Karibu sana mgeni wetu Fatuma Atass, mbunifu wa mavazi. Karibu sana katika Jambo Tanzania, Jambo Weekend, siku hii ya leo. Karibu tu kae katika fasi hiyo. Karibu sana katika Jambo Weekend.
Asante sana.
Upo vizuri bila shaka.
Shukuru Mungu.
Kuona umeshikilia tuzo hiyo.
Yeah, hii ni tuzo ambayo nimezawadiwa na Stara Fashion. Ndio.
Ulishinda lini tuzo hii?
Nimeshinda katika ubunifu wa mavazi ambayo ilikuwa ni Stara Fashion Week. Katika watu karibu 30 nikatokea mtu wa kwanza katika ubunifu huo.
Ukaibuka mshindi. Na ni mavazi gani ambayo unatengeneza?
Kwa kweli natengeneza kila aina za maharusi, evening dress, ofisi, makampuni, chochote kinachokuja tunakitengeneza.
Kwa hiyo huangalii kwamba umeegemea upande upi, wewe nafasi yote unakuja unafanya.
Kwa kweli mpaka sasa hivi sichagui. Sichagui kwa sababu kitu ambacho ninachokiweza ninakifanya.
Haupati pengine changamoto kutoka kwa vijana wabunifu kama wakina Hawa Makweba ambao sasa hivi wataka mitindo ya kila aina?
Well, kweli changamoto zipo. Unajua akili za kwetu sisi watu wazima na za vijana zipo, lakini sasa ukichanganya akili mbili kinatoka kitu madhubuti sana.
Unatoa kitu kizuri. Hawa unamsikia mbunifu wa mavazi eh? Amekuja hapa.
Kidogo mimi ni mfuatiliaji wa Stara Fashion. Nimeona kazi za wabunifu wengine tofauti tofauti.
Asante.
Karibu sana.
Asante.
Wana nguo nzuri. Kuna mmoja niliona hata nguo za ufukweni lakini zenye stara. Kwa watu wale ambao wanasema sisi tutaendaje bichi, wanasema kila vazi lina sehemu yake. Sasa hizo sehemu lakini bado uonekane vizuri. Kwa hiyo wanajitahidi, wanapiga mwingi.
Wanaopiga mwingi.
Kwa hiyo tunaelekea elekea na sisi tutakuwa hatuna kisingizio kwamba sasa mimi bichi nitavaaje? Kuna nguo zetu pia wanajitahidi.
Kweli kabisa.
Kwa ngozi zenu unawekea. Sawa, pengine turudi katika hiyo tuzo ambayo umeshinda.
Ndio.
Mchakato wake wa kushinda hiyo tuzo ilikuwa vipi mpaka ukafanikiwa kuwashinda wengine? Yani namaanisha mchakato wake, hatua zile ambazo zipiga mpaka ukafika kwenye kushinda hiyo tuzo.
Kwa kweli nianze kwanza kabisa kusema fashion ilikuwa ndani ya nafsi yangu siku nyingi, lakini kutokana na mambo mengi ambayo kimaisha unafanya kazi hizi, unafanya hizi, lakini mimi mwenyewe nilikuwa ninapenda kujivalisha mwenyewe. Na nakumbuka mara yangu ya kwanza kabisa kuvaa kitu ambacho nimekishona mwenyewe nilikuwa na umri wa miaka 13. Nimeolewa nikiwa na miaka 12. Kwa hiyo miaka 13 nikawa mjamzito, nikawa ninaona aibu kumwambia mume wangu nataka nguo inanibana. Nikachukua kitenge. Wakati huo sina cherehani. Nikachukua kitenge, nikakata, nikatengeneza maternity kwa mkono. Na nilivaa clinic. Nikasifiwa kwa kweli. Baada ya hapo nikawa najivalisha mwenyewe. Hivi karibuni watoto nimefungua sehemu, watoto wamenisaidia kufungua sehemu Magomeni.
Ndio.
Nikawa nashona shona pale nguo za watu binafsi na nyingine za kwangu za kuuza. Watoto wakaniambia, mama, kuna kitu kinaitwa Stara, kwa nini hujiungi?
Ndio.
Nikamwambia Stara nini? Akaniambia tizama kwenye Instagram. Tukawa natizama, nikaona Stara, watoto wakaniunganisha, nikawa mwanachama. Mara ya kwanza kwenda pale sikujijua kama ninajulikana.
Ndio.
Ni Madam Latifa na Madam Asma ndio viongozi, waliniona katika Kidani Show, walinisupport sana.
Kwa umri nilokuwa nao na sehemu nilofika, wakanisapoti sana. Niseme Stara nimeingia kwa mtazamo wangu ni muda mchache, lakini Stara imebeba watu tofauti. Imebeba vijana, imebeba wazee, imebeba dini zote, haichagui. Na kwa mimi mtazamo wangu, Stara inatengeneza kitu kwamba ninavyosema kwamba unajua mtu akiwa katika sehemu za ibada huwezi kumwambia twende ukasali.
Ndio.
Lakini akiwa sehemu kijiweni vile unaweza ukamwambia twende ukasali. Kwa hiyo Stara inatengeneza stara za aina nyingi, za mavazi, za kumkeep mtu busy asiingie katika vitu vipotofu.
Na tukikatia hapo, vazi hili ambalo umelitengeneza linafahamika kwa jina gani?
Vazi hili ni My Land. Nimetoka katika kitu kinaitwa My Land kutokana na kwamba ardhi yangu imenijia kitu cha uharibifu unaotendeka.
Ndio.
Kitu kama hicho tunachokiona mbele yetu, rangi ya brown inaashiria mti, kijani ni majani, na huyo alovaa nyekundu tupu ni damu ambayo unaona mikono yake inatiririka damu, kwamba kuna wanyama wanaouliwa.
Ndio.
Kwa hiyo kitu ambacho nimekipresent hapa ni ubunifu wa nguo pamoja na ujumbe kufika
Kumbe hautengenezi tu, unapeleka pia ujumbe.
na ujumbe. Yes, hiyo pamoja na ujumbe.
Kafipa, watu wanapendeza tu, kumbe sio kupendeza tu.
Hapana, unapovaa unakuwa unapeleka ujumbe. Mimi mwenyewe hapa nimepeleka ujumbe kwamba kitu kama hichi nilichokivaa nimependeza, na binti yoyote ambaye hapendi kuvaa hijab labda au mavazi ya stara, akivaa hivi ofisini kajistiri na kapendeza. Kwa hiyo ni ujumbe.
Sasa na pengine wabunifu ambao wanachipukia hivi sasa wapo katika ulimwengu huu ambao tunasema ni wa kisasa, umebebwa na teknolojia kweli kweli, nini ambacho unaweza kuwaambia?
Changamoto nyingi, lakini naweza kusema usikate tamaa. Wakiniona mimi ambaye miaka 55 nimefika hapa na kupata tuzo na Stara, kwa hiyo wasikate tamaa. Na special sasa hivi tunaenda katika kitu ambacho nilichokiona, nguo ambayo itapresent Tanzania. Kwa hiyo tunaisubiri pia kwa hamu tupate nembo yetu ya nguo.
Na nyinyi wabunifu akili zenu zinakuwa zinafikiria sana mnaposikia kuhusu vazi la taifa.
Sana sana. Kwa nini tushindwe? Kwa nini tusipate nembo ya kwamba ukivaa tu vazi? Kwa sababu South Africa tunaona, Waarabuni tunaona, kwa nini sisi hatuna? Na watu wengi wamejaribu, waliotoka mwanzo wamejaribu sana, sijui vikwazo vilikuwa nini, siwezi kujua mpaka sasa hivi kwa sababu mimi ni mgeni, bado ni mgeni.
Okay. Sawa, na pengine baada ya kushinda tuzo hii umetamka mwenyewe kwamba tayari umri wako unakimbia. Kuna watu ambao wanakuja katika njia zako, kuna watu umewaacha.
Niseme kwenye tumbo langu na watoto wanne, lakini hakuna mmoja alofuata. Sema ninapata simu sehemu tofauti, watu wengi wanataka kuwa kama mimi, na kitu ninachokifanya ni kwamba sio tu kuonyesha ubunifu wa nguo. Kuna wengi wananiuliza, mama, nitafikaje ulipofika wewe kwa umri wako huu? Natamani nifike ulipo. Naweza nikasema wasikate tamaa, lakini pia nashauri upande wa serikali iingie deep kidogo katika sehemu kama VETA kwenye mafunzo. Kuna watoto ambao wanapenda kujifunza, lakini bado hakuna mafunzo tosha, tuseme hasa special upande wa mavazi.
Ndio.
Sijui sehemu nyingine, lakini wa mavazi, kwa sababu mimi mwenyewe nilienda kusoma VETA. Kwa hiyo pahimizwe ili watoke watu wabunifu zaidi.
Sawa sawa, nakusikia vizuri kwamba lengo lako natamani kuwe na watu wengi zaidi katika sekta hii.
Ndio.
Sasa katika kumaliza, pengine katika maongezi yetu kuna kitu ambacho tamani ukizungumza na sija kuuliza, ni wakati wako sasa.
Kwa kweli niseme kwanza, Stara imeniwezesha, na napenda kuwataja baadhi ya watu wengine ambao wamenishika mkono katika jambo hili. Sikujua kwamba kama nitaweza kwanza. Kweli ilikuwa ni dream yangu. Nimtaje Madam Asma, nimtaje Madam Latifa ambao ni wasimamizi wakuu wa Stara, na pia kuna kijana ambaye kanisapoti sana, sikumjua yeye ni nani, lakini nilimtunuku tu nikawa namuuliza maswali na hakusita kunipa kijiti, alafu akaniacha kama kipofu niende mwenyewe. Ni Kulwa, yeye pia ni fashion designer, na siwezi kuwasahau wengine wote, wapiga picha, mamodos wangu ambao ndio waloitendea haki nguo zangu ambazo zimejieleza kwa kweli, pamoja na mabosi wao, cameraman na wengi. Yeah.
Asante sana na nakushukuru sana kwa kuwa nasi hapa na hongera sana kwa tuzo hiyo ambayo umeshinda.
Asante.
Nafikiri ina maana kubwa sana. Tunaweza tukashika pia watu ruhusi.
Sana.
Ni tuzo hii Stara Fashion Week ndio ambayo amefanikiwa kuishinda mwanadada Fatuma Atass, amefanikiwa kushinda tuzo hii. Mwayombo, umeiona, umethibitisha kwamba kweli ni tuzo. Hawa wameiona kwamba ni tuzo kweli. Ni tuzo kweli, tuzo halisi. Kwa hiyo tutakupa hongera sana kwa kushinda tuzo hii ambayo ina maana kubwa mno kwako na inaendelea kukupa chachu ya kufanya vizuri katika yale ambayo unayafanya. Na